Muundo wa utumishi wa kada ya ustawi wa jamii. Alizungumzia hapa mwenzetu kutoka TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kuhusu muundo huu. Lengo la muundo huu wa kada ya utumishi ya ustawi wa jamii, lengo lake ni nini? Lengo ni kubainisha kinaga ubaga majukumu hasa ya hawa maafisa ni yapi, lakini na madaraja yao hasa ni yapi, ili kuondoa mkanganyiko. Wakati fulani unaweza kukuta afisa ustawi wa jamii labda anafanya kazi ambayo ilipaswa kufanywa labda na afisa maendeleo ya jamii au na mtu mwingine. Kwa muundo huu utasaidia kuondoa mikanganyiko ambayo inaweza ikawepo. Lakini muundo huu utasaidia vyuo vyetu vinavyotoa taaluma ambazo ni muhimu katika fani za ustawi wa jamii waweze kuimarisha mitaala yao. Vyuo vyetu viweze kujua ni watu wa namna gani tunawahitaji katika kada ya ustawi wa jamii. Na hapa tumeboresha na kuongeza idadi ya fani ambazo zinastahili watu wao au wale wahitimu kuajiriwa kama maafisa wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunatarajia itasaidia kuongeza pia ajira. Kwa hiyo badala ya kuangalia labda fani ya sosiolojia tu labda na wale wanaosoma social welfare au tuseme ustawi wa jamii, sasa hivi kuna kada mbalimbali ambao vyuo vyetu vinatoa. Kuna watu wanasoma kada inaitwa nini? Development Studies. Taaluma za maendeleo. Kuna kada kwa mfano za teolojia, na kada zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zinazungumzia au zinahusu jamii. Hao tumewajumuisha sasa, watakuwa wana sifa ya kuajiriwa kama maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo lengo kwanza, tunapanua wigo wa watu kuajiriwa kama maafisa ustawi wa jamii, lakini tunabainisha na sifa za watu wanaostahili kuajiriwa kama maafisa ustawi wa jamii, na kwa wale ambao wameajiriwa tumeonyesha mtiririko sasa wa kupanda vyeo, madaraja na vitu kama hivyo na ufanyaji kazi. Kwa muundo huu ni muhimu, na tunawashukuru wenzetu wa TAMISEMI kwa sababu tayari kama mliosikia wenyewe wamesema kwamba muundo huu watahakikisha kwamba unafanya kazi vizuri ili sasa uweze kusaidia kuboresha huduma za ustawi wa jamii katika halmashauri zetu, lakini pia katika maeneo mengine, sio halmashauri tu.